Kishki TV, nuru ya dini yako.
Kuona mapokezi kama haya na mapenzi ya vijana wa Kiislamu popote tunapokwenda. Hii maana yake alhamdulillah, vijana wanapenda da'wa na wamekubali da'wa zetu. Sasa ni jukumu la mashekhe kuongeza kasi zaidi na kuendelea kuelimisha jamii, lakini pia kuwa karibu na jamii, kwa sababu jamii ya Kiislamu ina upendo mkubwa sana. Na ni kweli masiku haya hayatoshi, lakini insha Allah, Allah atajalia tutapanga siku nyingine insha Allah.
Vijana, siku mbili zinatosha? Semeni kwa siku mbili zinatosha? Mnampenda shekhe, mumpendi?
Tunampenda sana kumuona kazi sana shehe wangu.
Mmemmisi sio?
Kumuona shehe bahati.
Mashallah.
Kumuona shehe bahati.
Imekuwa bahati kubwa.
Yaani bahati kubwa sana. Mimi mwenyewe nashukuru kwanza leo nimekuja huku na hata hivyo taarifa hazikuwepo kwa sababu gani? Tumestukizwa tu. Yaani watu wengine walienda kusali misikiti mingine lakini wangejua hivi nadhani ungekuwa huu hapatoshi. Hapa watu wote wanatamani kuja huku.
Unataka kuniambia watu wengine hawakupata taarifa?
Hawakupata taarifa. Hii ilikuja kimya kimya. Na hatujajua kama itakujaje, imekuja kimya kimya, lakini watu wote tuna upendo mkubwa. Yaani hapa tupo tuna hamasa yani kwamba kuambia wenzetu jamani saa 12 tutakuwepo hapo Boma Road hapo. Bado yupo kwa siku ya kesho tena pia. Sijui hata bora ingeendelea hata wiki. Tungefurahia vizuri zaidi.
Amina, amina, nashukuru. Salamu alaikum, namshukuru kuja kumuona Sheikh Nurdin Kishki. Lakini pongezi kubwa nazipeleka kwa mke wangu, ndio aliniambia leo mnamo saa 6:20 akaniambia kwamba unaenda kuswali wapi leo? Nikamwambia mimi nitaswali huku huku mtaani kwetu mitaa Mji Mpya. Akaniambia hapana, nenda kaswali Masjidi Haki, Sheikh Kishki yupo. Kwa hivyo pongezi kubwa kabisa nazipeleka kwa mke wangu, kwa taarifa hii sina, lakini kupitia mke wangu Mama Faisal nimefanikiwa kuja kuswali, kuswalishwa na Sheikh Nurdin Kishki. Allah azidi kumpa uhai, afya na hekima, tunampenda sana.
Unataka kuniambia mpaka majumbani huko Sheikh Kishki ametawala mitandao?
Mashallah, mashallah, ametawala mitandaoni kwa sababu mimi binafsi smartphone sina. Lakini mke wangu anayo, nilimnunulia kwa mapenzi yangu, nikamwambia Mama Faisal chukua smartphone hapa, mimi nitatumia simu yangu ndogo. Basi kupitia ile ile smartphone leo amenipa taarifa kwamba mume wangu nakuomba nenda kaswali Masjidi Haki, Sheikh Kishki atakuwepo leo.
Kishki TV, nuru ya dini yako.